Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupokea taarifa, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kukaribisha uzungumze na watumishi hawa, niombe sasa kwa heshima nimkaribishe Katibu Tawala Mkoa wa Songwe aweze kuzungumza na watumishi hawa. Karibu sana.
Ratiba hii ya kutembelea halmashauri zako na kuzungumza na watumishi kwa lengo la kujitambulisha, lakini pia kujifunza na kutoa baadhi ya maelekezo ya awali. Lakini kipekee nikupongeze katika siku ya leo ya Jumamosi pia, ambapo ungetumia nafasi hii kupumzika na kufanya shughuli zako nyingine, lakini umeonelea bado uweze kufanya kazi siku ya leo. Nakushukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la pili, naomba niwashukuru na watumishi wenzangu hawa. Na wenyewe siku ya leo wangekuwa wameweza kufanya shughuli zao, wakakaa na familia zao, lakini nidhamu walioionyesha kwako, wameitwa na baba wa mkoa, wameacha shughuli zao wakaadjust tena asubuhi ya leo wakaweza kuja hapa. Kwa kweli ni jambo zuri sana, na mmeweza kumuonyesha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nyie mna nidhamu na mna adabu. Naomba mjipigie makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kukutengenezea njia nitajaribu kuhighlight vitu vichache kuhusiana na halmashauri hii ya Mbozi. Najua mkurugenzi ana taarifa kubwa, lakini mimi nitakupa yale ambayo kidogo ni kama highlights ambazo zitakusaidia wakati sasa unazungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwanza kabisa ni kwamba kuna watumishi kama alivyosema mkurugenzi zaidi ya 3886 watumishi waliopo. Na kwa idadi hii sio kwamba wanatosha, ila kuna upungufu kama katika halmashauri nyingine. 3886 na 76. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia hii ni moja ya halmashauri ambayo ndio yenye watu wengi kwa maana ya wananchi, kutokana pia na yenye eneo kubwa. Kwa hiyo ina watu wengi, ina eneo kubwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ni kujua kwamba pia halmashauri hii ndio iko makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo ina sifa hiyo kwamba iko katika makao makuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia ni kufahamu ya kwamba halmashauri katika makusanyo ya halmashauri zako zote ulizonazo katika mkoa wako ni ya pili katika makusanyo ya mapato. Ikianza Tunduma ambayo ina 5 point something billion, na wenyewe mapato yao makadirio ni kama 3.6 billion. Kwa hiyo ni ya pili katika makusanyo. Jana umeona tumekuwa Songwe kule wako kwenye 2 point something billion. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa pamoja na mapato yao wanayopata, tegemeo lao kubwa sana lipo katika kahawa. Kahawa inawasaidia sana katika mapato yao ya ndani wanayopata, ambapo wanakusanya 1 point something billion na kuendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watumishi hawa wa halmashauri ya Mbozi wanafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wana nafasi ya kufanya kazi vizuri zaidi. Wanafanya kazi vizuri, ila wana nafasi ya kufanya kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watafanya kazi vizuri zaidi iwapo watazidisha mshikamano na umoja. Ndipo wataweza kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia kama watakuwa wabunifu na wachapakazi. Hivi ndio vigezo ambavyo vitawasababisha wao kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia jambo lingine ambalo ubunifu utawasaidia, ukiangalia vyanzo vyao vya mapato vyote vitaangalia leseni, kahawa, mahindi na vitu vingine. Sasa ninaposema uchapakazi na ubunifu ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, iwapo wanaweza wakakaa kwa moja wakaja na mradi wa kimkakati. Mpaka sasa hivi halmashauri hii haina mradi wa kimkakati ambao utakuwa ni mbadala katika kuwaongezea mapato, yani own source. Leo hii wananchi wa halmashauri hii wakilima mahindi mengi sana mwaka huu, alafu wakaweka stock, alafu mwakani wakaweka mgomo wa silime, Mheshimiwa Mwenyekiti, 3 point something B haipatikani. Ina maana mapato yao uliyopate ni wale wakulima walima. Ukiingia ugonjwa leo wa kahawa, kahawa isizaliwe, 1 point something B hawaipati. Sasa hakuna kitu kibaya kama kutegemea kitu ambacho hakipo mkononi mwako. Nalo lisema ni nini? Iwapo kutakuwa na uchapaji kazi na ubunifu, haya mapato ya 3.6 B yanaweza yakaongezeka, kwa sababu haya mengine yote yanayopatikana hayapo ndani ya uwezo wetu, yapo ndani ya uwezo wa wakulima na watu wengine. Ndio maana ninasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchapakazi wao na ubunifu na mshikamano na kufanya kazi kwa pamoja utawasababisha na kuwaonyesha kwamba kweli wako makao makuu. Tumeona wenzetu pale wana Tunduma na mradi wa kimkakati, wana stendi ile, lakini pia wameshaanzisha miradi mingine. Hata hapa Mbozi linawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya vitu ambavyo nakimalizia ambavyo vingekuwa ni muhimu vitawasaidia. Tulitamani kuiona halmashauri ya wilaya Mbozi ina kiwanda ambacho ni moja ya jambo la mkakati. Sasa hapa ni changamoto kwenu nyie watendaji ambao mko hapa pamoja na mimi katibu tawala, kuweza kufanya kazi pamoja, kuweza kuona tunawekaje miradi ya kimkakati. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia nafikiri halmashauri ya Mbozi kama sikosei haina mpango mji tayari ambao umeshawasilishwa au kuthibitishwa. Niko sahihi mkurugenzi? Master plan bado. Kwa hiyo hii ni halmashauri ya zamani, bado haina master plan. Sielewi kama mkakati na mchakato umeshaanza. Umeshaanza. Tunduma wanayo hawana? Sijui mnanielewa? Mimi nawapa challenge. Ukitaka kuwaambia watu wafanye ni awe na challenge, awe na mtu anayemfukuza. Mkijilinganisha wenyewe hamtaweza kwenda mbele, jilinganisheni na mwingine. Hii ni makao makuu, ndio wilaya ya zamani kama utazungumzia katika mkoa wa Songwe. Nyingine zote zimezaliwa zaliwa, zimetolewa. Tunduma si imezaliwa kutoka hapa, Mbozi pia igawanywa na sehemu nyingine. Sasa kwa nini hapa hatuna master plan, pale tayari wanayo? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tuweze kufahamu ni kwamba inabidi halmashauri iakisi kwamba kweli ipo mkoani. Yaani pafike mahali watu waseme da, fadhali makao makuu yangekuwa Tunduma au yangekuwa Momba au yangekuwa Songwe. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli alifariki aliiweka Ilala ndio ikawa nini? Ikawa jiji. Jile nyingine ni kama zilikuwa zinabebwa na nini? Ilala katika upataji wa mapato. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa najaribu kukupa picha uweze kuielewa Mbozi ikoje ili utakaposimama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mbozi ina eneo ambalo Mheshimiwa Rais aliwapa Magufuli marehemu. Aliwapa pale kwa sababu ya kujenga soko la kimkakati pamoja na stendi. Liko pale Takri mbele pale.
Na ukubwa gani?
Ekari 50. Lile eneo bado halijaendelezwa.
Stendi inahitaji ekari ngapi? Eh? Ndio inazohitaji au mligawa stendi 25, soko 25? Mligawa, lakini inahitaji kama stendi eka ngapi? Eh?
8 mpaka 10.
8 mpaka 10. 10. Soko linahitaji ngapi?
Na standard za mipango miji ndio standard hizo hizo Mheshimiwa Mkuu.
Naye soko 10, si ndio? Itakuwa na ekari 30. Yaani ya kufanyia jambo vingine. Maana ukigawa hivi unashindwa kupanga vitu vingine, wakati kumbe hilo eneo ungeweza kupata vitu vingine vingi zaidi ambavyo hivyo vya kijamii au miradi ya kimkakati baada ya kufikia soko, stendi. Kwa hiyo unaweza kuweka 15, kwa hiyo mtaongea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatambua sasa hivi kuna phase ya pili ambayo serikali ilituma wataalamu kutoka wizarani kwa ajili ya kujadiliana na halmashauri kuweza kuibua miradi yao ya kimkakati ambayo huwa inatolewa fedha na serikali. Kwa mfano, utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba baadhi ya mikoa zile barabara zilizojengwa na lami pamoja na kuweka taa, lakini maegesho na mambo mengine zilikuwa ni fedha ambazo ni serikali inapewa inakopa toka World Bank na kuweza kutekeleza. Sielewi kama walivyokuja mlikaa nao, walikuja ofisini, kama mlitaja stendi na soko kuu kuwa moja ya area ya mkakati ambayo fedha iko readily available, ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa atakapokuwa na fight zile fedha ziweze kuja, au tutakuwa tumeweka mikakati mingine. Kwa mfano ukiweka soko, ukiweka nini, kuna vitu vingine havitakuingizia fedha haraka. Lakini lengo langu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kukueleza kwamba hilo eneo lipo, lakini pia kuna serikali sasa hivi inaingia phase ya pili, Imejifunza kwamba huko nyuma kuna watu walikuwa wanatoa mikakati ya barabara, wanajengewa stendi, wanajengewa soko, lakini haiakisi kuona faida ya urejeshaji wa zile fedha na kuzirejesha halmashauri ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni vema sana ile mikakati ambayo mmeiwasilisha sisi katika ngazi ya mkoa tuione, ili kama tuna ushauri wa mbadala tuutoe na kushauri vitu ambavyo vitakuwa vinatija zaidi katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mawili ya mwisho. Katika mkoa mzima kama tunavyozungumzia, lakini hususan katika Mbozi, kama kuna jambo linaweza likatusaidia kupeleka mbele na kukuza uchumi wetu ni kilimo. Ndio ambako mapato mengi tunayapata. Ishu yetu ni kubwa, watumishi hao pamoja na sisi, ni nini tuweze kufanya katika sekta ya kilimo kuweza kuona kwamba uchumi wa mkoa unapanda, lakini pia uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kupitia kilimo na hatimaye halmashauri unapanda na unakuwa ni endelevu wa kuweza kusaidia. Hii ni area ambayo ni very potential. Wananchi wa huku wanajitolea, wanalima sana, chakula ni kingi. Lakini sisi wataalamu kitu ambacho bado hatujaweza kukifanya ni kuwasaidia wakulima kuweza kuhakikisha kwamba kuna mnyororo wa thamani kwenye yale mazao na kufaidika nao pamoja na sisi. Mfano mdogo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa hapa ili uweze kupata majibu unayozungumzia. Haya, tuchukue mfano. Mwaka jana uliopita kilo ngapi za kahawa wananchi ziliona katika mkoa? Uitranslate kwenye sesi ni ngapi? Daiko,
Kilo 11,580 na 558.
kilo moja bei gani?
11,000.
11,588 58.
Average kilo moja bei gani mkulima ameuza?
Ilikuwa 3,500.
Hii clean coffee. Hii clean coffee.
No, hiyo ni batch.
Ni parchment.
Yeah.
Kilo shilingi ngapi?
Wastani ilikuwa 3,500.
Okay, 3000 zidisha mara 11,000 kwa hesabu haraka haraka tu shilingi ngapi? Chukua 10,000 mara 3,000 ni ngapi? Ni bilioni 3 au ni milioni 300? Bilioni 3. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa chukua bilioni 3 gawanya kwa wananchi ambao ni 500,000 ambao wapo kwenye mkoa huu. Kwa hiyo ukichukua tu 30 gawa kwa 5 ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo average kila familia imepata kama milioni 6 au 600,000. Labda 600,000. Sasa issue yangu nataka kusema ni nini? Je, 600,000 hii imebadilisha vipi maisha ya wananchi wetu tulionao kwa ule mwaka? Hii ni fedha bilioni 3 ambao wananchi wanaipata mfukoni. Je, sisi tumeweza kuitarget vipi hii fedha ibaki ndani ya mkoa wetu? Mwananchi asitoke hapa akaenda Mbeya kwenda kununua mazao akaenda katika mkoa mwingine. Ibaki hapa hapa izungushe kuongeza uchumi. Ninalotaka kulizungumza ndio vichwa vyetu sisi vinafanyaje kazi kuwasaidia wananchi pamoja na sisi kupata mazao. Hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kahawa tu, sijaja kwenye mahindi, sijaja kwenye zao lingine. Mwisho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lazima sisi viongozi, kila mtu kwa nafasi yake ajaribu kuacha legacy. Jiulize wewe Daiko, jiulize wewe DMO, jiulize afisa elimu, jiulize nani. Nafasi ulioipewa legacy gani umeiacha ambayo haijatokea kwenye idara yako? Ili siku mtu akiondoka ananyosha kidole, ile ni mtu fulani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya hayo mimi nikushukuru sana.